Ebana, leo hii nimekusogezea taarifa ya mwanadada wa ndani ambaye ameweza kumuua mtoto mwenye umri wa miaka 8 ambaye anafahamika kwa jina la Erikson Kimaro. Huyu ni mtoto ambaye anaishi kule Kimara Temboni, ambaye anaweza kuonekana kwenye hiyo video anadaiwa kunyongwa na dada wa kazi ambaye jina lake hatukuweza kulifahamu, na tukio hilo limeweza kutokea majira ya saa 11 jioni nyumbani kwao huko Kimara Temboni jijini Dar es Salaam baada ya kurudi kutoka shuleni. LemaTV imeweza kupata habari hizo kutoka kwa majirani wa familia ya mtoto huyu baada ya kubaini mauaji hayo, huku akibahatika kushuhudia video ambayo iliweza kuonesha tukio hilo. Pia LemaTV tuliweza kupata nafasi ya kuweza kumhoji mmoja ya shuhuda ambaye anasimulia tukio hilo, ambaye ameweza kuiona video hiyo ambayo ikijaribu kumuonesha mwanadada huyu akifanya tukio hilo zima la kuweza kumtendea mauti mtoto huyo mwenye umri wa miaka 8 ambaye jina lake anaitwa Mama Aika, ambaye anasimulia na kusema kuwa ndani ya hiyo nyumba kulikuwa kuna CCTV kamera ambayo iliweza kuonesha tukio hilo zima, na akiusema kweli hajawahi kuona mtu akinyongwa na ameweza kushuhudia na inatisha sana, na ameshauri kuwa watu wawe makini sana na hao wanadada ambao mnawaajiri kwenye hizi nyumba zetu bila kuweza kuwafahamu vizuri. Pia Mama Aika anajaribu kutuambia kuwa mtoto huyu alikuwa ni mkarimu sana, ambaye alikuwa akisalimia watu akisoma shule ya Anazak na mwanaye. Pia LemaTV tuliweza kupata nafasi ya kumhoji baadhi ya maswali baba mzazi wa mtoto huyu Bwana Erikson Kimaro, ambaye ameweza kusema kuwa binti huyu wa kazi hakuwa na muda mrefu sana hapo nyumbani, na binti huyu alikuja siku ya Jumamosi na rafiki wa mke wake ndiye aliweza kumtafutia binti huyo kukaa tu Jumapili na Jumatatu na kufanya tukio hili. Hatufahamu kabisa hata kwao. Hayo ni maneno ambayo baba mzazi wa huyu mtoto ambaye ameweza kutuambia kuwa mtoto huyu ameweza kufanyiwa kitendo hicho na mwanadada ambaye hakukaa muda mrefu katika hiyo nyumba na kuweza kufanya kitendo hicho. Pia tumepata nafasi ya kumuuliza maswali mama mzazi wa huyu mtoto ambaye anaitwa Siriwa Kimaro. Ameweza kusema kuwa tukio hilo limeweza kutokea mara baada ya yeye mtoto wake kuweza kutoka shuleni, na Siriwa ameweza kutuambia kuwa baada ya binti huyu kufanya tukio hilo aliweza kumpigia simu na kumwambia kuwa mtoto ana hali mbaya, na ndipo alipoweza kutoka kazini na kuwahi kurudi nyumbani, na alipoweza kufika tu akamkuta mwanae ameweza kulala mdomo ukiwa uko wazi na maeneo ya shingoni mwake yakiwa yameweza kuvuja damu. Ndipo aliweza kumshika shingoni na kuweza kuona ubaridi na kiasi kwamba alichoweza kuogopa na kumwaisha hospitalini. Pia kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro ameweza kutuambia kuwa taarifa hizi ni za kweli na taarifa hizo ameweza kuzipata kituoni, wapo katika uchunguzi na wanaendelea na mahojiano na huyu binti ambaye ameweza kukamatwa baada ya kufanya tukio hilo ili waweze kupata ushahidi wa kutosha zaidi na hatua ziweze kuendelea kuchukuliwa. Na hiyo ndo taarifa ambayo imekuwa mbaya sana na Watanzania wengi wamejaribu kushtushwa na kitendo hicho kwa sababu kitendo cha kikatili ambacho kimekuwa kikiendelea, na hii si mara moja kutokea kwa sababu wafanyakazi wa ndani wamekuwa na matukio haya mara kwa mara. Pia wewe unao nafasi ya kuweza kudondoshea mawazo yako katika comment section. Kama bado hujasubscribe channel hii, usisahau kubonyeza button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako na kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayofuata. Mimi sina la ziada, till next time, bye bye.